Umefungua YouTube channel ili utengeneze pesa, lakini ukishafungua YouTube channel ili uanze kutengeneza pesa lazima ufikishe subscribers 1000, lakini pia lazima ufikishe masaa ya watazamaji 4000 ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miezi 12. Lakini ili uweze kufikisha vigezo hivyo, kuna vitu vinne ambavyo lazima uvifanye. Mambo vipi? Mimi naitwa Ezra Mhonda. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel hii, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa video mpya pindi nitakapokuwa na posti kwenye channel hii. Wengi wakishafungua YouTube channel, ataingia kwenye video hii, atatoka, ataingia kwenye video hii, atatoka, ili tu kujifunza jinsi gani anaweza akapata subscribers 1000 na masaa atazamaji 4000. Ataingia kwa huyu, atamwambia ili upate hivyo vigezo tumia mbinu A. Ataingia kwa huyu, ataambiwa ili upate hivyo vigezo tumia labda mbinu B. Lakini mwisho wa siku unajikuta umestaki, haujui utumie njia ipi sahihi ili kuweza kuikuza chaneli yako. Kwenye video hii nitaenda kukuambia mambo manne ya kufanya ukishakuwa umefungua YouTube channel yako. Kwanza kabisa, kama haujafungua YouTube channel na unahitaji ufungue YouTube channel, bonyeza video inayoonekana hapo juu au bonyeza link kwenye description ili uende ukajifunze jinsi gani ya kufungua YouTube channel. Nimekuwekea video hapo chini kwenye description. Kitu cha kwanza kabisa, ukishakuwa umefungua YouTube channel, ili uweze kufikia vile vigezo vya subscribers 1000 na masaa watazamaji 4000, hakikisha umeupload video ya kwanza. Na kwa upload ni rahisi, utabonyeza pale chini katikati kwenye alama ya kujumlisha kwenye application yako ya YouTube, utabonyeza hapa upload video, utaandika title, mwisho wa siku uta upload video yako na tayari watu wataanza kuitazama. Hiyo ndio hatua ya kwanza, hakikisha umeupload video ya kwanza. Lakini hatua ya pili, ili uweze kufikia vile vigezo, hakikisha umeupload video 30. Ni hatua ngumu kidogo, lakini jitahidi uwe umeupload video 30. Na kikubwa uweze kuupload video 30 hazihitaji ujuzi mkubwa sana kuedit, kama unaedit vitu vichache vichache. Kwa mfano, unaedit vile vipande ambavyo haukuongea kitu, unaweka video yako standard, video ya kawaida tu unaiupload. Hiyo ni hatua ya pili, hakikisha umeupload video 30. Hatua ya tatu, angalia nini kimefanya kazi. Angalia nini kimefanya kazi, au tunasema observe what's work for you. Kwa hiyo katika zile video 30 tayari utakuwa ushaanza kuona trend kwamba katika video hizi 30 video A na B zimeperform vizuri na video C na D zimeperform vibaya. Kwa hiyo ukishaangalia video ipi imefanya vizuri, imeperform vizuri, maana yake itakupatia mwanga kwamba content zipi uendelee kutengeneza. Maana yake zile video zilizofanya vizuri utaendelea kutengeneza content zinazolingana na zile au za staili kama ile. Na zile video ambazo zimefanya vibaya kabisa, basi utaamua kufanyaje? Utaamua kuachana nazo. Lakini hatua ya nne na hatua ya mwisho tunasema endelea kujifunza. Endelea kujifunza. Kuna wataalamu wengi sana wa mambo ya YouTube. Ukiingia YouTube kwenyewe, ukiingia Google, kuna wengine wanafundisha kozi mbalimbali, nikiwemo mimi mwenyewe ninafundisha kozi ya YouTube marketing. Unaendelea kujifunza. Lakini pia kwenye kujifunza usijifunze tu kwa kila mtu, tafuta angalau watu wawili au watatu ambao umependa pengine ndio wanavyofundisha, endelea kuwafuatilia. Usichanganye leo huyu mara kesho yule, kwa sababu yule atakwambia bwana fanya 1 2 3, mwingine atakwambia fanya 1 2 3. Alafu unakuta wale watu wapo maeneo tofauti tofauti. Na kinachofanya kazi kwake huenda kisifanye kazi kwako. Na ndio maana nimekwambia kwenye point namba 3, hakikisha unaangalia what works for you, kipi kimefanya kazi kwako. Bila shaka kwenye hii video fupi umepata kitu cha kujifunza. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.